Inahitaji maelekezo na fundisho. Na huu utangulizi tu. Roho Mtakatifu usifikiri kwa sababu jana umemnyongea mdomo Mama Roja kwamba hutajazwa. Atakujaza ili urekebishe tabia. Kwa asiweko kusema mimi jana nimesengenya, nimefanya nini, unajazwa na akiingia akusaidie mapungufu. Kwa maana Biblia inasema Roho Mtakatifu hutusaidia udhaifu wetu, kwa kuwa sisi hatujui kuomba ipasavyo, lakini Roho Mtakatifu anaomba kwa kuugua kusikoweza kutamkwa kwa lugha ya kawaida. Kuna maombi mengine hauwezi kuyatamka kwa Kiswahili, lakini usipokuwa na Roho Mtakatifu huji kuyatamka. Ulipaswa utamke. Ni ya ndani sana. Naomba mtu anisikilize tafadhali. Niliwaambia mapema sitaki pirika ya aina yeyote. Mimi naweza nikawa naongea hivi tu ukakuta mtu anajazwa pale. Shida ni kwamba nyie hamuelewagi. Nikishaanza somo, Roho Mtakatifu anaanzaga hapo. Ndio maana unasikia Biblia inasema kwamba Petro alipokuwa anafundisha neno, walipolisikia lile neno wakaanza kujazwa. Hata maombi hayajaanza. Kwa ukae vizuri usikilize. Hebu Warumi 5 mstari kama sikosei wa 8. Hiyo ni Roho Mtakatifu ananipa tu kipande hicho chap chap hapa hapa. Warumi 8 uliandika 5. Andika 8. Anza mstari wa 5, kimbia. Watu wao.
Kwa maana wale wafuatao mwili huyafikiri mambo ya mwili, bali wale waifuatao Roho huyafikiri mambo ya Roho. Kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya Roho ni uzima na amani. Kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu, wala haiwezi kuitii. Wala wafuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu. Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamuufuati mwili, bali mwaifuata Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake. Na Kristo akiwa ndani yenu, mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi, bali roho yenu i hai kwa sababu ya haki. Lakini ikiwa Roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye alimfufua Kristo Yesu katika wafu, atauhuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa Roho wake anayekaa ndani yenu.
Haya, inatosha hapo. Sikia mstari, sorry. Mstari wa 26 weka kwenye mabano. Uandike kwenye mabano, Roho hutusaidia udhaifu wetu. Roho hutusaidia, yani Roho Mtakatifu hutusaidia udhaifu wetu. Haya, soma mstari wa 26.
Kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu.
Taratibu hiyo mic jamani.
Kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo.
Kwa maana
Hatujui kuomba jinsi itupasavyo.
kule nyuma tunasikia. Kwa maana
Hatujui kuomba jinsi.
manake tunaomba kwa kukosea. Kwa kukosea mengine tunapatia, alafu mengine tunafanyaje? Sasa naomba usikilize kwa makini hapo.
Lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Na yeye aichunguzaye mioyo aijua nia ya Roho ilivyo, kwa kuwa huwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu.
Basi sikia maneno haya. Kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu. Kazi ya Roho Mtakatifu anatusaidia, sio mpaka kwenye udhaifu wetu. Usi ukasema huyu mtu hawezi kujazwa Roho Mtakatifu, ametukana mtu pale. Amekuja kumsaidia mapungufu yake, amekuja kumsaidia udhaifu wake.
Hana udhaifu? Kuna mtu ambaye hana udhaifu? Ingawa unapishana viwango. Lakini Biblia inaweka wazi, Roho Mtakatifu tusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi ipasavyo. Paulo huyo anaongea. Hatujui kuomba jinsi ipasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Anatuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Maana yake kuna maombi ambayo hayawezi kutamkwa kwa Kiswahili, kwa lugha unayoifahamu, inabidi yatamkwe kwa lugha ya Roho Mtakatifu. Na wengine bado hawajaomba maombi haya, na unapaswa uombe maombi haya ambayo hayawezi kutamkwa kwa lugha unayoifahamu. Ukilisikiliza kwa makini utapokea zaidi ya vile ulivyotarajia. Zaidi ya vile ulivyotarajia. Naomba mtu akimbie kimbie, nanyi mtapokea nguvu. Matendo 1:8. Chap chap. Shika na vifungu vyote vya jana na vingine na kupatia hapo haraka haraka.
Lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu.
Lakini mtapokea nguvu. Orama sambo. Lakini mtapokea nguvu. Jamani, wangapi wanapenda kitu kinaitwa nguvu? Wangapi wanapenda kitu kinaitwa nguvu? Hakuna binadamu anayependa unyonge. Hakuna binadamu anayependa kuonewa. Naomba sasa unisikilize ili usionewe. Lakini mtapokea nguvu. Neno lakini lina maana. Neno tu lakini. Neno tu hili lakini. Neno lakini. Unapaswa kuliangalia sana. Lakini yani hautapokea nguvu kwa namna nyingine, ila utapokea nguvu akikujilia juu yako Roho Mtakatifu. Maana yake nini? Bila Roho Mtakatifu huna nguvu. Huna nguvu, shetani atakuonea. Mizimu ya ukoo wako itakuonea. Hata yule mchawi anayejifunza uchawi atakuonea. Lakini utapokea nguvu akisha kujilia juu yako Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. Isikia habari hii vizuri. Na utakapokuwa unaondoka mahali hapo uondoke nayo. Nazungumza habari ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. Siku kama hii ya Pentekoste kama hii, wenzetu kina Petro walijazwa Roho Mtakatifu. Inaitwa siku ya Pentekoste, baada ya Pasaka. Siku kama hii ya leo, siku ya 50 baada ya Pasaka, ni siku ya Pentekoste, siku ya kujazwa Roho Mtakatifu. Na hapo watu watajazwa hapa.
Amina.
Na jana nilijaribu kufundishwa kwa nini anasema kujazwa. Na Mungu anasema nitawamiminia roho yangu. Naomba unisikilize ambao kuwepo na mwingine ulikuwepo lakini pengine ulikuwa uelewi. Mungu anasema nitawamiminia roho yangu. Kumbe roho inamiminwa. Kumbe roho inamiminwa. Roho inamiminwa. Nitawamiminia roho yangu. Hiyo hiyo Yoeli. Shika haraka haraka mstari hiyo, nataka uwasomee haraka haraka watu fulani. Mimi nilikuwa hapa nianze kumshusha tu Roho Mtakatifu kwa faida ya watu wengine waelewe. Maana kuna watu wanadanganywa, hata Roho Mtakatifu hana, hata kunena kwa lugha wanakataa makanisani mwao, wanasema sijui ni vitu gani na nini, kwa sababu hata Roho Mtakatifu hawamfahamu. Chap chap. Sio kushangaa kuangalia Biblia. Yes.
Hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya watu wote wenye mwili.
Hiyo ni Yoeli alikuwa anatoa unabii. Mungu alimwambia Yoeli atoe unabii.
Wa siku za mwisho, Yoeli 2 mstari wa 28.
Hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili.
Juu ya wote, baadhi ya watu, baadhi ya walokole, baadhi ya waumini,
Wenye mwili wote, wote wenye mwili. Na wana wenu waume kwa wake
Na watoto wetu waume kwa wake watatabiri.
watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono. Tena juu ya watumishi wenu waume kwa wanawake, katika siku zile nitamimina roho yangu.
Atamimina nini? Oh, Mungu atamimina nini? Mungu atamimina nini? Mungu atamimina nini? Sasa unisikilize kwa makini. Mungu anamiminaje roho? Anamiminaje? Sasa msikilize, anasema nitawamwagia, sio roho nyingine, roho yangu. Hii ni bahati ya namna gani? Ni heshima ya namna gani? Yaani kitu cha Mungu mwenyewe anakugawia cha kwake. Sio kama kuna mtu ananielewa. Sio kama kuna mtu ananielewa. Nitawamiminia roho yangu. Hivi Mungu akikumiminia roho yake, shetani atachezea? Shetani atachezea? Umemiminiwa roho ya Mungu. Hivi shetani anaweza kupambana na roho ya Mungu? Hapo ndipo Mkristo unatakiwa kutulia na upokee. Wakristo wengi wanachezea. Wengine mpaka kwenye biashara wanaibiwa hela kimazingara, kitu ambacho hakitakiwi kabisa. Umeweka hela mara 50,000 hazipo. Uliweka 700,000 mara unakuta sijui 70 hazipo. Na kufuli umefunga, hakuna mwizi ameingia. Biblia inasema nanyi mtapokea nguvu akisha kuachilia juu yenu. Nani? Nani? Na Mungu alitabiri toka zamani kwa nabii Yoeli, anasema hizo siku za mwisho, na hizi ndio siku za mwisho, nitawamiminia roho wangu wanaume na wanawake. Zamani Mungu alikuwa hamimini Roho Mtakatifu kwa waumini, ilikuwa anamweka Roho Mtakatifu ni kwa kiongozi tu. Ndio maana anakuambia siku za mwisho ndio nitamimina. Kwa hiyo sikauliza mbona zamani walikuwa wajazwa? Zamani aliyekuwa anakuwa na Roho Mtakatifu ni mtumishi tu, anakuwa nabii au mfalme au kuhani basi. Sasa Mungu anasema nitamimina roho yangu kwa wote, wanaume na wanawake. Ndio maana zamani Mungu alikuwa hawamiminii, kwa sababu mpaka neema imeshuka, Mungu anataka kuwamiminia wote. Anasema vijana wenu na binti zenu wa kiume na wa kike na wamiminia, lakini watu wanakuta wamekaa, wengine wanawaza sijui nini, mwingine anawaza sijui akanyoe nywele, mwingine anawaza hiki. Mtakufa na urembo wote mtauacha duniani. Nitawamiminia. Agano la Kale Mungu alikuwa hawamiminii wote. Roho Mtakatifu alikuwa anamimina tu kwa Elia, kwa Elisha, anamimina tu kwa Musa, kwa Joshua, anamimina tu kwa makuhani, kwa manabii. Sasa siku za mwisho Mungu anasema nitamimina. Kizazi hiki ndio kielewi, kinawaza tu hela, kinawaza tu mitaji, alafu kinapigwa ovyo, kinawaza tu hela. Sijui sasa hivi nimeendelea, nimefika sehemu fulani, wachawi wakiona wamefika sehemu fulani wameua. Hivyo tunaanza kuhangaika wengine. Kwa sababu shetani anatakiwa tuogope. Matendo chapter 2, anza pale 1 mpaka pale chini.
Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwepo wote mahali pamoja. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi.
Kora mashaka.
Ukatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto,
Kukatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za nini? Ndimi za nini? Ndimi za nini?
uliowakalia kila mmoja
Wakajazwa nini? Wakajazwa nini? Wakajazwa nini?
Wakaanza kusema kwa lugha nyingine,
Wakaanza kusema kwa lugha ile ile. Wakasema kwa lugha ile ile. Na mimi nataka leo mseme kwa lugha nyingine katika jina la Yesu.
kama Roho alivyowajalia kutamka. Na walikuwapo Yerusalemu Wayahudi wakitao watu wataua, watu wa kila taifa chini ya mbingu.
Ukiona amechoka unapokea.
Basi sauti hii iliposikia, makutano walikutanika wakashikwa na fadhaa, kwa kuwa kila mmoja aliwasikia wakisema kwa lugha yake mwenyewe.
Kila mmoja aliwasikia.
Wakashangaa wote wakastaajabu, wakiambiana, tazama, hao watu wasemao ni si wa Galilaya? Imekuwaje basi sisi kusikia kila mtu lugha yetu tuliyozaliwa nayo? Waparthi na Wamedi na Walemi nao
Sikia, haya ni makabila Waparthi, Wamedi na Walami,
na Walami nao wakao Mesopotamia,
Na wanaokaa Mesopotamia,
Uyahudi na Kapadokia, Ponto na Asia, Frigia na Pamfilia, Misri na pande zote Libia karibu na Kirene,
Hizi ni nchi mbalimbali walienda kufanya biashara huko Jerusalem, kule Israeli, Jerusalem. Wametoka Asia, wametoka wapi na wapi, wengine walitoka Uarabuni, walikuwa wanaenda kufanya biashara kule Jerusalem.
na wageni watokao Rumi, Wayahudi waongofu, Wakirete na Waarabu, tukiwasikia hao wakisema kwa lugha zetu matendo makuu ya Mungu. Wakashangaa wote, wakaingiwa na shaka, wakaambiana, maana yake nini mambo haya? Wengine walidhihaki wakisema, wamelewa kwa mvinyo mpya.
Wengine waliziaka wakasema, inawezekana hata wewe unaingia kanisani unasikia kina Mwakabenga tunanena kwa lugha, unasema sasa hii ndio nini? Hivi unaona mimi nina kichaa? Niangalie vizuri. Tamania. Siwezi mimi kujianzisha tu nikaanzisha tu kilugha kingine hakieleweki tu na akili zangu timamu. Unapoona mtu mzima kama mimi mwenye kipawa kizuri kama mimi na nena kwa lugha usioifahamu, tamania. Anasema kipawa hiki ni kwa ajili yetu wote, na wewe unene. Tamania. Sio ndio nini ndio nini. Wewe uliwahi kuona mimi nimekuja hapa bila suruali? Unasali na nini? Sio unatokea tawi gani na nini? Basi wewe unaalizika tu kuangalia wenzako tunabubujika rikarabo shandarabombo. Hutamani. Lazima utamani. Lazima utake. Ije na kwako. Hakuna hata siku ukauliza. Umekaa tu umejirizikia na kucheza viduku. Nifike niwahi nikaangalie kwaya. Tamani Roho Mtakatifu. Tamani nguvu za Mungu. Tamani uweza.
Lakini Petro akasimama pamoja na wale 11, akapaza sauti yake akawaambia, enyi watu wa Uyahudi na ninyi nyote mkao Yerusalemu, lijueni jambo hili, mkasikilize maneno yangu. Sivyo mnavyodhani
Sivyo mnavyodhani, watu hawa hawakulewa, kwa maana ni saa 3 ya mchana.
Watu wengine wakajia wakasema wameelewa, walikuwa wananena kwa wakasema wamefanyaje? Sasa Petro ilibidi aseme rudi.
Lakini Petro akasimama pamoja na wale 11, akapaza sauti yake akawaambia, enyi watu wa Uyahudi na ninyi nyote mkao Yerusalemu, lijueni jambo hili, mkasikilize maneno yangu. Sivyo mnavyodhani, watu hawa hawakulewa, kwa maana ni saa 3 ya mchana. Lakini jambo hili ni lile lililonenwa kwa kinywa cha nabii Yoeli.
Unaona, anarudia unabii wa nani?
Wa Yoeli.
Anarudia Petro unabii wa nani?
Wa Yoeli.
Yoeli alitabiri agano la kale kwamba kuna wenzetu watapata bahati ya kumwagiwa kipawa hiki, maana agano la kale hawakuwa na bahati hii ya kunena kwa lugha. Hii ni bahati. Sasa Wapentekoste hawataki kuchangamkia bahati hii. Wapo tu ni Wapentekoste wa kuvaa nguo na kujipodoa mafuta, ni Wapentekoste tu wa kuuza sura, sio Wapentekoste wa kupokea nguvu za Mungu. Nasema Wapentekoste lazima wajazwe Roho Mtakatifu, lazima wajazwe Roho Mtakatifu.
Itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitawamwagia watu wote roho yangu.
Petro anasema Yoeli alitabiri akasema siku za mwisho Mungu atawamwagia watu wake nini? Atawamwagia roho yake watu Yoeli anatabiri kumimina na kumwaga ni kitu shika. Na wewe mbona hivyo? Umevaa kasuti kazuri afu unazubazua. Sikia. Hivi na haya yote ilikuwa mimi nisifundishe leo. Mnanitesa kama mkwepo. Sisi hapa ilikuwa tu tushushiwe nguvu tuanze kufundisha. Mnatutesa. Eti mmekazana, mnapambana maisha na nini, hata muda Mungu anawaita kwenye mafundisho. Mtachelewa nyinyi. Endeleeni kujidanganya hivyo. Maji yanamiminwa au yanamwagwa namna hii. Kwa kwamba lakini Biblia inasema kwamba tujae, tujazwe. Hapa pamejaa. Kimejaa hiki. Mfano huu ni mfano tu wa maji. Roho Mtakatifu kama maji. Na kutolea mfano tu kwamba kuna mtu mwingine ana Roho Mtakatifu lakini kiduchu, ila ni yule yule. Roho Mtakatifu ni lakini kadogo, mwingine kako hapa. Lakini ataitwa nani? Ataitwa nani? Ataitwa nani? Ikifika hapa ataitwa nani? Ikifika hapa ataitwa nani? Akifika hapa ataitwa nani? Kwa hiyo kujazwa maana yake kujazwa hivi. Ajae. Maana yake nguvu ya Mungu ijae. Kujaa mpaka kufurika. Wakati wenzetu wanaenda kwa waganga kienyeji, wachanjiwe madawa, waogee madawa, wewe jazwa Roho Mtakatifu, jazwa Roho Mtakatifu, jazwa Roho Mtakatifu, jazwa Roho Mtakatifu. Akitoka huko amechanjia, amefanya nini? Mapepo wamemfunika na mapepo, anakutana mtu amejaa, yale mapepo yanasambaratika, yale majini yanakimbia, wachawi wanakimbia, wawanga wanakimbia. Lazima ujae. Roho Mtakatifu tunagawiwa na Mwenyezi Mungu. Tunagawiwa roho yake, roho yake. Kwa nini usipende? Kwa nini usipende? Kwa nini usipende? Huyu Mungu amejishusha kiasi gani? Yeye atugawie roho yake. Ana siri kubwa. Nikwambie kitu. Wakati Mungu anakuumba kuwa mtu kamili, akakuwekea na nafsi, alikupa sehemu ya roho yake, wewe ukawa roho. Wewe ni roho, lakini roho yako hainaga nguvu, imeishia hapo kupumua, kuvuta na kupumua, haina nguvu ya mambo mengine. Sasa hii Mungu anayokumiminia ina nguvu kuliko hiyo roho yako. Wewe binadamu ni roho, na hiyo roho Mungu alishakupa ni ya kwako. Sasa anakuja kukuletea msaada. Huo msaada ni nguvu yake. Ile nguvu ni zaidi ya roho uliyopewa. Anakumiminia ikuzunguke kwenye maisha yako. Ndio maana Biblia inasema nanyi mtapokea nguvu akisha kuachilia juu yenu Roho Mtakatifu. Mtapokea nguvu akija. Kwa maana hiyo ulipewa roho sio ya nguvu, ni roho tu ya uhai wako. Hiyo roho ulionayo ni roho ya uhai wako, ni uhai wako, lakini iko nguvu ya Roho Mtakatifu. Yaani roho ulionayo ni pumzi ya uhai wako, inatakiwa isaidiwe na nguvu za Roho Mtakatifu. 24 Luka. Chap chap.
Mstari mmoja tu kwa 49.
Na tazama nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humu mjini hata mvikwe uwezo utokao juu.
Hapo rudi tena.
Na tazama nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humu mjini hata mvikwe uwezo utokao juu.
Sikia maneno. Tazama nawaletea ahadi. Sema.
Na tazama nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humu mjini hata mvikwe uwezo utokao juu.
Lakini kaeni hapa mjini Yerusalemu mpaka mvikwe uwezo utokao juu. Uwezo utokao juu. Uwezo utokao juu. Mimi nikikufundisha haya ninanawa. Ni utaendelea kuniona? Ramasheke. Tukae. Tukae. Mwacha hapo. Usishughulike na mtu, nitazame. Yesu anasema na wanafunzi walokole, msitoke Yerusalemu. Naomba unisikilize. Unapotoka maeneo umeambiwa usitoke, kinachotokea mbele ni kifo. Ni kufa kabla ya wakati, kwa sababu watu hawasikii. Na ndio maana siku zote nawaonya, msiwe na walimu wengi mitaani, wahubiri ni wengi, wachungaji ni wengi, utakufa wewe. Tafutia walimu wengi. Mnajitafutia walimu wengi, hamtaki kunisikia. Yesu akikwambia kaa, kaa. Una haraka gani? Hii dunia ni pana hii. Hutaiweza dunia hii. Dunia ina mambo mengi hii. Wala huwezi kumtambishia mtu kwa chochote. Ukitaka kutamba, pokea nguvu za Yesu Kristo. Hata maisha unayoyatafuta Mungu atakutajirisha, yasiyo ya kutishia wenzio. Ni mambo ya kawaida hayo, lakini Roho Mtakatifu ni maisha, ni zaidi ya maisha hayo mazuri ulionayo. Nionekane kwa watu, alafu watu ukionekana useme ana hela, alafu ukisema una hela, waseme tajiri, alafu akisema tajiri. Nini unaongezewa hapo zaidi? Baraka kubwa ni kuwa na Roho Mtakatifu. Hiyo ndio baraka ya kwanza, kutembea na nguvu za Mungu, kuishi na nguvu za Mungu katika maisha. Habari za Roho Mtakatifu makanisani hazihubiriwi, wakati Roho Mtakatifu ndiye nguzo ya kanisa, hazizungumzwi. Roho Mtakatifu hajapewa nafasi, yupo tu, hana kazi ya kufanya kwa walokole, hawajampa kazi ya kufanya Roho Mtakatifu. Vyote wanataka wafanye wenyewe wachungaji. Ni nafasi, wamejinyima nafasi, alafu wanajifanya Wapentekosti, wanafanya mambo kwa waganga wa kienyeji. Jinufaisheni na hizo hela, lakini siku sio nyingi na sio muda mrefu Yesu anakuja. Tunaosema ukweli hatusikilizwi. Tunaoambia watu ukweli hatusikilizwi. Kwanza ndio tunasengenya. Kama unataka kuishi kweli, sikia maneno. Kama kweli unayapenda maisha yako, kama unaipenda.
Atakusaidia kwa mambo mengi. Mimi amenisaidia. Pamepita muda mrefu sana nimetembea kwenye wokovu, sijadhurika. Na nimekutana na hatari nyingi, sijadhurika. Roho Mtakatifu amenisaidia. Nasaidiwa na Roho Mtakatifu. Wengine wamejaribu kupambana na mimi, na wengine wanajiita wachungaji kuniombea vibaya na nini, wamekufa wengine wao, wengine walishachemka. Kwa sababu upambane na mimi, unapambana na Roho Mtakatifu anayenizunguka. Mimi nimemvaa Roho Mtakatifu, tena nimempokea, nimemmeza. Mtu akudanganya, njoo tumlalue Mwakabenga. Una uwezo gani wa kulalua mimi? Ana Mungu gani mwenyewe huyo anakushirikisha? Aliwahi kulalua nani? Luka
Na tazama, anawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humu mjini hata mvikwe uwezo utokao juu.
Roho Mtakatifu ni ahadi. Roho kujazwa Roho Mtakatifu ni ahadi tuliahidiwa. Hatujipendekezi. Yaani lazima tujazwe, ametuahidi. Hatununui kwa pesa Roho Mtakatifu. Bure, kata bongo, bure. Hela zenyewe huna. Wangesema wanagawa upako wa Roho Mtakatifu, pesa huna. Yesu anasema hii ni ahadi yenu, mumeahidiwa kupokea na kujazwa Roho Mtakatifu. Siku Yesu anataka kuondoka, akawasisitiza, kaeni humu mjini Yerusalemu, msiondoke hapa mpaka mvikwe uweza kutoka juu. Katabombo, uweza kutoka juu, uweza kutoka juu. Hasemi tu mvikwe Roho, kumbe Roho Mtakatifu ni uweza. I present. Roho Mtakatifu ni uweza, kumbe Roho Mtakatifu ni nguvu. Ndio maana Biblia inasema nanyi mtapokea nguvu akija Roho Mtakatifu. Kumbe yeye Roho Mtakatifu ndio nguvu. Ndio maana anasema akija Roho Mtakatifu juu yenu mtapokea nguvu. Kumbe Roho Mtakatifu ni nguvu ya Mungu. Roho Mtakatifu ni nguvu za Mungu. Roho Mtakatifu ni nguvu za Mungu. Lazima uzipokee nguvu za Mungu. Akasema msiondoke, msiondoke Yerusalemu. Nyie wenye maharaka na maisha, unakufa. Mtamani Roho Mtakatifu. Hao wengine walikuwa mitume, lakini pamoja na kuwa mitume akasema chonde chonde, msikurupuke kwenda huko, mjazwe Roho Mtakatifu, mvikwe uweza kutoka juu. Huyu Roho Mtakatifu ni wa ajabu. Kwanza anasema tunajazwa, tena anasema tunavikwa. Kwa hiyo anaenea kote, tunajazwa, tunavikwa. Ndio maana mtu aliyejazwa Roho Mtakatifu kweli kweli, hata umwekee sumu kwenye soda hafi. Hiyo ndio imani yangu. Biblia inasema ishara hizi zitafuatana nao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watanena kwa lugha, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawazuru kabisa. Lakini hata kama una hisia za sumu, acha hisia fulani hata kuninywisha sumu na nini, sitaki hisia hizo. Hiyo mbaya sana, tuishi hivyo. Ishi tu kwa imani. Mtu kama ana lengo baya na wewe, hutadhurika, kwa sababu sumu sio kunywa tu. Sumu mtu anaweza akakupaka mwilini ukafa. Bila Roho Mtakatifu huwezi kupona. Mimi unipati, mimi unipati. Kabla hujanipa sumu mimi nimeisha kumaliza, nimeisha kuua, na wewe utakayetumwa nimeisha kuua kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Hivyo ndio nimemaliza biashara.
Na warokole wengi wameuana mpaka kwa sababu wengine wachungaji wana wivu mbaya. Anamtuma mtu tu hata rafiki yako, katafuta chakula sehemu fulani mkali, kamiminie tu hata kwenye mshikaki. Watu wanakufa vifo vya ajabu ajabu. Lakini hii ni kukosa Roho Mtakatifu. Hii ni kukosa Roho Mtakatifu. Una haraka na maisha, alafu Roho Mtakatifu unamwacha kule. Acha kujidanganya. Acha kujidanganya. Wachawi, washirikina, wale wanaojifanya wajanja, wanakuandalia mtego usiku na mchana. Pokea Roho Mtakatifu. Pokea Roho Mtakatifu. Anasema msiondoke mpaka mvikwe uweza kutoka wapi? Yesu akasema uweza unaotoka wapi? Uweza huo wa Roho Mtakatifu unatoka wapi? Inawezekana muda fulani tunasali na wewe unaniangalia mara mbili mbili unimalize. Huyu baba anajidai sana, anajivunia nini? Na tumesali miaka mingi wala hujanimaliza.
Yes.
Na uwezi. Taishia hapo hapo ulipoishia kufahamu. Upande mwingine huo Mungu hawezi kukufunulia ili heshima iwepo. Na utaishia hapo. Pande mwingine wezi ndio fulani utakuwa wa kawaida sana. Utajifananisha hivyo ndivyo tunavyoishi sisi. Mimi shetani alishanishindwa. Haijalishi ameua wangapi. Mimi alishanishinda. Kuna kitu unajivunia. Na huwezi kusema maneno haya kama huna kitu. Kwani mimi nimeondoka dunia? Si niko Mungu? Sinapishana naye ibilisi huko. Sasa ndio nakwambia maneno haya. Si amejua na Mwakabenga kama amepoa, jiangalie na ukatubu. Utakufa wewe, mimi naniacha. Nategemea nguvu za Bwana Yesu. Nalindwa na Bwana Yesu. Nalindwa na Roho Mtakatifu siku na mchana. Siku na mchana. Katika ulimwengu wa roho na ule wa kawaida, mimi niko salama. Ni makosa makubwa kwangu mimi kuogopa kitu, kwa sababu Roho Mtakatifu ameenea katika maisha yangu. Na nikiogopa nakuwa namkosea, na nikijaribu kuogopa napigwa. Tena sipigwi na nani, napigwa na Mungu mwenyewe. Nikijaribu tu kuingiza hofu, sipigwi na ibilisi, napigwa na Mungu mwenyewe, kwa sababu uwezo aliotoa kwangu ni mkubwa na sipaswi kuogopa chochote. Mimi sitafutizi uwezo, sitafutizi ulinzi, sina muda huo. Sitafutizi. Nataka na wewe upokee. Roho Mtakatifu hutusaidia kwa kuwa hatujui kuomba, lakini yeye akiomba anaomba kwa kuugua kusikoweza kutamka. Karibisha Roho Mtakatifu akusaidie kuomba. Karibisha akusaidie kuomba. Na fulani ukichoka kuomba Kiswahili, atapokea ulimi wako, ataomba kwa niaba yako, ataomba badala yako, atasema mambo makubwa ya ndani, atakusogeza karibu na kiti cha Anakufikisha mahali ambapo ulikuwa huwezi kufika, anakusogeza mpaka kwenye kiti cha rehema. Mkaribishe, anajua kuomba, atabubujika ndani yako. Na Yesu akasema huyu akija mtakuwa naye milele, atakuwa anabubujika ndani yenu. Roho Mtakatifu abubujike ndani yako, abubujike ndani yako, atakata mizizi yote ya laana, abubujike ndani yako, atashughulika na wabaya wako, zile laana za mababu atazishughulikia, abubujike ndani yako. Mpe nafasi, mpe nafasi, mpe nafasi, mpe nafasi, mpe nafasi, mpe nafasi, mpe nafasi Roho Mtakatifu, mpe nafasi Roho Mtakatifu. Bila Roho Mtakatifu unaonewa, unaonewa. Tujazwe nguvu za Mungu, alafu tufanye shughuli zetu zitaenda. Anayekuja kuchezea hela yetu hata kama ni ndogo ajute, kwa nini nimegusa hela ya mlokole? Aingiliwe, afilisike yeye, kama na duka liungue. Anayetafuta damu yako, pesa zako, afilisike, aharibikiwe. Mtu mmoja aseme amina kubwa. Kwani sisi hatutaki kuwa na maduka? Wanataka wakatumia na damu zetu. Roho Mtakatifu ashughulike nao. Tumkaribishe Roho Mtakatifu. Hakuna wakati mwingine ambao sisi tutatamba duniani. Ni zamu yetu Mungu ametupa tuishi hapa duniani. Bwana, ni zamu kwa zamu. Kitapita hiki kizazi, kama Yesu haji, kitakuja kingine. Njoo tumpokee Roho Mtakatifu, tutese, tuenjoy, tufurahi. Sio tu tuandike historia za mateso, tuliteseka pale duniani, tulifanya nini? Na tumsikilize Yesu anachosema. Tunataka Pentekosti ya kweli. Na watu wengi mmepoteza Pentekosti ya kweli. Mmebaki tu na umbea, Pentekosti haipo. Mmebaki tu na kushika vifungu, Pentekosti haipo. Mmebaki kushika tu mistari, Biblia inasemaga hivi, Pentekosti haipo. Mmebaki tu na vifungu, Biblia lakini inasemaga hivi, uzima haupo. Rudi kwenye Pentekosti. Sio ya kushika mistari isiyo na nguvu ya Mungu. Na kalili kalili maandiko kama msabato. Sio tayari alivyokalili. Kalili ni mstari, si hoja. Umeiamini vipi? Nimesema hii Biblia ni roho. Hii Biblia ukisoma kimwili utaishika kimwili. Ukisoma kimwili utaishika kimwili. Niliwaambia ni jana juzi, nikasema hii Biblia hata mganga kienyeji anaweza kuwa nayo, alafu simchome. Na nikawaelekeza kwa nini hamchomi. Lakini mimi nikisimama hapa nikitaka nimchome mganga kienyeji na nimharibie madawa kwa maneno yaliyoko humo, namharibia. Wakati yeye amekaa nayo nyumbani, haimchomi, haifanyi chochote. Wengine wanachukua hizi Biblia anaweka kichwani hata tano. Wameniloga sana leo, hawataniona niloga, wataungua. Amelalia na Biblia alafu anaminywa mpaka analishwa na vyakula vya kichawi usingizi. Anaminywa mpaka wanamlisha na nyama za watu usingizi.
So bila nguvu ya Mungu utalishwa mpaka na manyama ya watu. Bila nguvu ya Roho Mtakatifu unanyweshwa mpaka damu ya lazima. Ukiamka asubuhi unatapika tapika mara kichefuchefu, wamekulisha vitu hujazoea kula vichafu. Lakini wakati unafundisha kwa faida yako, mtu anajifanya yuko busy, anakimbilia maisha mara nini. Wanakuchukia unavyoishi maisha mazuri muda fulani na nini, wanasema ngoja huyu tutamfuata usingizini. Mara wamekoroga nyama za watu huku na madamu, wamekuchanganyishia na makande, mara wanakufukia mdomoni, wanakufukia na ukiamka ni Ruhusu Roho Mtakatifu siku ya leo. Ruhusu Roho Mtakatifu. Tena ingia kwako mara mbili. Aingie kwako maradufu. Afanye mambo mapya. Akufanye upya. Akufanye upya katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Haya nayoongea yapo hata hapa wapo. Ilipotimia siku ya Pentekoste, wote walikuwako? Wote walikuwako? Sasa leo watu ukiwaambia kwenye Pentekoste hawaji. Tuko pamoja. Tuko pamoja. Mimi nawaambia kama mkusanyiki mtanitesa. Mtanitesa. Kwa kila mtu atafanya vya kwake. Anabaki na Pentekoste kidogo. Ndio anahangaika kwenye kanisa lake. Tukiisha mnaenda kwenye shida. Ndio matokeo yake unaanza kukosoa na askofu wako. Umesahau kwamba umeisha. Kumbe ndio umeisha.